Habari vipenzi vyangu vya kipindi cha Pika na Saumu. Karibuni tena kwenye kipindi chako pendwa cha Pika na Saumu. Risipi yetu ya leo ni ya futari asili ya Dodoma, wilaya ya Kondoa. Futari hii ni tamu sana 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 sana. Hii futari bwana ni chawi hata kuwapikia Waarabu huko Omani waliipenda, ni nzuri sana. Je, unajua inaandaliwa vipi? Makinika nami mwanzo mpaka mwisho. Kwanza kabisa vipenzi vyangu, tunaanza hapa kuandaa. Nilikuwa nataka nisahau. Tunaanza kuandaa, unaona boga hapa tunalimenya, hapa kuna mihogo, hapa kuna viazi, hapa nishaanza kumenya. Unavimenya vizuri kwa pamoja alafu mnaviosha. Kuja kwanza tumenye. Mnaona vipenzi vyangu hapa nishayamenya, nimechanganya hapa. Nimeona maboga, viazi vitamu pamoja na mihogo. Sasa hapa kwenye kuosha sasa nitatanguliza kwa ajili mihogo inakuwaga migumu. Nitaitanguliza chini, nitafuata viazi katikati afu maboga juu. Ngoja tuoshe. Mnaona vipenzi vyangu, hii sasa ni mihogo nimeianza chini. Sasa tutafuatia viazi. Umeona? Mihogo nimeikatakata kidogo dogo sana kwa ajili mihogo inakuaga ni migumu kuiva kidogo, tofauti na viazi, tofauti na maboga. Umeona? Kwa hiyo na mimi nimependa viazi viwe vingi kwa ajili napenda sana viazi, nimeona nimezidisha sana viazi. Viazi vishakamilika. Kwa hiyo tunaweka sasa maboga. Hii futari bwana ni nzuri sana. Kama una ugonjwa wa kisukari basi usiweke nini mihogo, unaweza tu kuweka viazi na boga lako kama hivyo. Sasa hapo tunaenda kubandika jikoni, tunafunika. Naona sasa tunaweka maji. Naweka kidogo kwa ajili mihogo ya huku bwana, inshallah milaini na inawahi kuiva. Kwa hiyo hapo tunafunikia, tunasubiri sasa iive. Mnaona vipenzi vyangu, sasa naona boga lishaiva, viazi vimeiva. Sijajua mihogo chini, ngoja tuangalie. Na mihogo nayo imeshaiva jamani. Sasa kishaangalia vitu vyote vimeiva. Sasa hii kwa sababu ni futari jamani, hii asili ya mkoa wa, hii ni mkoa wilaya ya Kondoa jamani, Warangi ndio futari yao hii, wanaipenda sana. Sasa hapa manake tunaponda jamani, tunaponda, tunasonga kabisa jamani. Inakuwa kama bokoboko lile la Omani linavyosongwa jamani. Kwa wale ambao wameenda Omani huko wanajua namna ambavyo bokoboko linavyosongwa au harisi. Na hii sasa ndo tunasonga, Tunahakikisha kila kitu kimevurugika. Sasa hapa kama una tui lako la nazi unatia, ama kama una nazi ya unga unaikoroga unatia. Lakini mimi huku sinajua tena, niko kijijini tena, nazi hadimu. Kwa mimi nitaisonga kawaida. Wengine wanatiaga na sukari kidogo, ila mimi sipendelei kwa ajili viazi vitamu vina sukari, boga lina sukari, miogo yenyewe inakuwaga na sukari. Mimi nitasonga tu kawaida. Ngoja tusonge sasa jamani, vipenzi vyangu, ngoja tuisonge vizuri kabisa. Mnaona sasa vipenzi vyangu, mmeona sasa tulivyoisonga, ndio hivi bwana inavyokuwa. Wale wenzangu na mie bwana, watu walikuwa wakiniambia wewe bwana ni mtu wa Tanga, wewe mtu wa Tanga. Jamani mimi sio mtu wa Tanga, mimi mtu wa Kondoa. Na hii ndio futari yetu jamani, ni tamu sana sana kama mnavyoiona hapa. Hapa tumeshaisonga, japokuwa mimi kidogo miogo ilikuwa migumu haijalainika vizuri, lakini kwa hapa iko tayari kabisa. Ni futari moja nzuri sana sana na ina afya kama mnavyojua. Viazi vitamu vilivyo vina afya, boga lilivyo lina afya, muhogo. Jamani, futari hii ni nzuri sana, unaweza ukajaribu kufanya nyumbani.
Jamani vipenzi vyangu, kama mnavyoona futari yetu sasa iko tayari jamani, silo tulikuwa tumefunga. Futari hii ni nzuri sana kwa afya. Kwa hiyo hapa ndo tunaipakua kwa ajili ya kula jamani. Na ukiona nazi, ukitia nazi bwana, ndo inakuwa tamu zaidi. Au hata ukikosa nazi basi hata maziwa freshi. Ehe, ndo inakuwa tamu zaidi. Kwa hiyo hapo futari yetu iko tayari kama hivyo mnavyoiona, ndo tunapakua kwa ajili ya kwenda kula. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment pia. Una swali lolote niulize hapo chini kwenye comment. Kwaherini.